Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Nimerekodi video hii baada ya kuwepo kwa maswali mengi ya namna ya kuyapata masomo ninayoyaandaa mimi Mwalimu Pro. Majina yangu kamili ni Prosper Kadewele, lakini hilo jina Mwalimu Pro ndilo limekuwa likionekana kwenye masomo mengi na watu wanalifahamu zaidi. Namna nyepesi ya kupata masomo yangu kwa mtandao, ukiwa mahali kwenye interface ya Google, sehemu ya search engine ya Google, utapaswa tu kuandika majina yangu mawili kama ambavyo inaonekana, jina Prosper Kadewele. Baada ya hapo search kama unavyo search kwa namna ya kawaida. Kwenye matokeo ya engine ya kusearch Google Results, kutakuja vitu vingi ambavyo havihusiki na unachokitafuta naamini, lakini uta scroll down, utashuka chini mpaka mahali palipoandikwa All Truth. All Truth. Kuna sehemu wameandika Introducing All Truth Blog. Kisha uta click, utabofya hapo. Sasa hii interface unayoiona hapa mbele ni maalum kwa ajili ya blog yangu ya kuhifadhia mafundisho, ambapo uta scroll down. Kama unatumia desktop, basi moja kwa moja kulia, upande wa kulia wa screen yako utaona kuna masomo, ila yanaonekana kwa titles tu. Kwa hiyo utakachofanya wewe ni kuscroll kwa somo unalohitaji. Kama hapa panaonekana kabisa kwamba mwaka 2018 niliingiza masomo kadhaa, mwaka 2017 masomo kadhaa. Kwa hiyo unaweza ukachagua unataka somo lipi. Unachagua somo. Kwa mfano hapa mimi nataka somo linalohusu kwa mfano mimi ninataka nichague somo linasema somo linaitwa Kuokolewa katika Kinywa cha Simba. Nitakachofanya ni kulichagua hilo somo husika kwa kudouble click. Lile somo husika ulilo double click litafunguka kama ambavyo unaona hapa katika kompyuta. Kama utakuwa una search kwa kutumia simu, basi ikifunguka ile interface ya blog, utaenda moja kwa moja chini, utaona mahali wameandika home, utakliki pale sehemu ya home. Na somo lako kisha kulipata, sio lazima ulisomee kwenye mtandao. Unaweza, haya masomo yapo kwa mfumo wa text. Kwa hiyo unaweza ukacopy. Unaweza ukacopy ukaenda kupaste mahali unapotaka. Ni rahisi tu. Unakopi na kwenda kulipaste mahali unapotaka. Na kama utataka labda uliprint, kwa sababu ulipo katika text format, basi utaenda utafungua labda Microsoft Word, utaenda kulipaste kule. Wakati naandika nilizingatia kanuni fulani za uandishi. Kwa hiyo ukilikopi hii text ukaenda kuiweka kwenye Word, mara nyingi utaiona ipo katika mpangilio mzuri kabisa, ingawa kuna emojis niliziweka ambazo kule zitatokea tu alama nyingine, lakini huwa hazitaharibu mpangilio wa kazi. Kwa hiyo utakuwa una uwezo mzuri wa kwenda kuiprint ukapata hard copy au kaisoma kwa uzuri kabisa katika soft copy. Mungu awabariki sana. Nimetengeneza video hii maalum kuwarahisishia kazi wanaopata shida namna ya kuyapata haya masomo. Mungu awabariki sana.